Vipi mtazamaji wa Shingo TV, na leo tumepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na Genius X66. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko bien.
Genius X66.
Yeah.
Melody yako imekaa kinyamwezi sana.
Of course, mimi mwenyewe si unaniona Mnyamwezi vile vile.
Unaweza kutuambia mtu ambaye ulimwamini akaweza kuingizia sauti ya kitu kama hicho?
Kuna binti mmoja anaitwa Marlin, sio na watu wanamsikia lakini she's famous Marlin X Plastaz, nadhani kaka zake ni waanzilishi wa kwanza wa hip hop, so ni dada ambaye nilipenda sauti yake akaingiza na sauti ikatoka poa sana.
Ilitumia ugumu gani kumshawishi hiyo Marin kuweza kuingizia kitu kama kile?
Haujakuwepo ugumu japokuwa tulirudia rudia mara kadhaa, lakini baadaye kaja ikaweza, lakini ilikuwa ni kama mara tano mara sita hivi mpaka nikapata kile nilichokuwa nakihitaji. Si unajua mtu ukiwa anataka kitu kizuri lazima utumie muda kidogo.
Okay, kuna mashabiki hivi mpaka sasa bado wanajiuliza Genius 66 ameproduce sana ngoma nyingi za Jay Melody, lakini kuna ngoma za wasanii mbalimbali una produce, ila ume take over sana kwa Jay Melody. Vipi?
Mimi nadhani katika watu ambao nimeproducia nyimbo nyingi ni Dogo Janja, sio Jay, kwa sababu Janja tu kwanza ana album ambayo ilitoka mwaka jana, ilikuwa ina nyimbo kama 12 sikosei, na katika hizo 10 zote nimetengeneza mimi. Umeona, na still bado kuna single single, kuna Turn Me On, kuna Nuru, kuna Imani, yani na nyimbo kibao kuliko JJ. Sasa hivi ana nyimbo sijui nimemtengenezea sijui 7 sijui 8, lakini Janja naona akapita kote huko.
Okay, kuachana na vyote lakini tumekuona wewe ni mojawapo ya producer ambaye ume take over sana kwenye industry ya kuproduce ngoma mbalimbali, lakini pia sasa hivi tunakuona upo kwenye industry ya muziki. Imekaa vipi?
Kwa upande wangu mimi kwenye kuimba nilianza kabla ya ku produce. Nilianza kuimba, lakini bahati mbaya au bahati nzuri nimeanza kusikika kwenye upande wa kuproduce. So sio mbaya, unajua kama una mikono miwili, kama mkono mmoja ukianza kushika kabla ya mwingine is okay, unaweza kumpasia mwingine. So starting ya muziki wangu mimi nilianza kwenye upande wa kuproduce, wa kuimba, afu baadaye ndo nikaja kwenye kuproduce. That's why nimerudi tena kwenye cycle yangu, lakini sio kwamba eti nimeanza sasa hivi nimeanza kuimba, hapana. Nilianza kuimba ndo nikaja kuproduce.
Lakini ngoma zako zina melody kama ya tuseme, kuachana na Tanzania kuna lafuzi fulani hivi za wenzetu huko. Vipi watazamaji wanatamani kujua Genius ni kabila gani, mtu wa wapi, au usikute sio mwenzetu?
Mimi mwenzao bwana. Mimi ni Mzigua, watu wa Tanga. Lakini pia niko mixa mixa hivi. Niko mixa mixa na Kenya. Ni hivyo tu, lakini ni Mtanzania pia kwa sababu mimi nimezaliwa hapa hapa, alafu pia sijazaliwa hata Uziguani, nimezaliwa Singida huko, Manyoni huko, unaona? Nimezaliwa wilayani huko, tena ndo kijijini kabisa. Ni sio kwamba hata kuna hamna hata mtu anayejua mambo ya Unyamwezi, hamna mtu anayejua mambo ya uzungu. Mimi nimezaliwa sehemu ambayo yani ni hapo hapo Manyoni, lakini tena ni kijijini kabisa ndani ambako nyumba ilikuwepo hapa, nyingine kule, nyingine kule hivyo. Yani nimezaliwa mahali pagumu sana, lakini nadhani ni mtu tu kwa blessed ndio una maana unaweza ukawa una vitu unique na mimi pia nimependa kuja na style yangu kwa sababu sitaki kuwa the same na watu wengine ambao wameshatangulia kufanya labda, oh, jamaa unaimba kama Marioo, unajua zile, au unaimba kama Jay, unaimba kama, hapana, sipendi mambo hayo. Nimependa kuja mimi kama mimi ili na mimi niwe na mashabiki zangu kama mashabiki zangu.
Lakini ngoma yako na Jay Melody juu ilikuwa ni mojawapo ya ngoma ambayo ilikuwa on trend sana. Vipi kwa upande wako ilikupa hamasa kitu gani?
Sio ilikuwa ipo tu mpaka sasa hivi. Si imetoka juzi juzi tu hapa.
Okay.
Ni nyimbo ambayo kwanza imenipea heshima, imenipa mashabiki mbalimbali, imenijulisha ndani na nje. Out of there ni ngoma ambayo imenipa hata vijisenti, of course, nisiwe muongo, imenipea hata vijisenti ambavyo vinaweza kujikimu mimi mwenyewe.
Na ndugu zangu nikawasaidia inshallah. Kwa
Okay. Right now tunaona kuna track nyingine umeachia na Platform. Ilikuwa vipi kumshawishi Platform kuweza kufanya naye kazi?
Platform sio mtu wa kumshawishi. Yule ni yule ndio niga ambao tulikuwa tuna hustle ghetto.
Unamudu.
Yaani tunahangaika kutengeneza vibao. Umeona tulikuwa kwa Janja yani. Kwa Janja tumekaa sana kwa DOGO JANJA pale. Tumehangaika sana, tumesota. So tulikuwa pale na Platform tunanunua chips kavu, tuna share, unajua eh? Chips kavu tupo kama watu watano. Hebu just imagine chips kavu hiyo watu watano mtashiba. So ni mtu ambaye na mudu na yeye ananimudu. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye naweza kusema, "Wa mwanangu njoo tufanye kitu fulani," lakini sio about hustling kwamba nampataje. Hapana. Yani ni family yani.
Kwa hiyo tunaweza tukasema DOGO JANJA amewa appreciate kwa asilimia kubwa mpaka hapa mlipo.
Sasa sio unaweza ukasema mimi Janja kwangu mimi ni kama mlezi. Yani kisanaa, yani kwangu mimi ni mlezi, yani ni mtu ambaye huwezi ukamzungumzia kitu chochote, yani siwezi kusema amenisupport, siwezi kusema, yani nikikwambia mlezi nadhani unaelewa. Yani ni kama wewe ukiwa na mtoto wako kwamba ni wajibu wako kufanya kitu chochote kile ili mwanao agrow. So Janja mimi ni mtu ambaye ni mlezi wangu mimi katika sanaa. Yani mpaka hapa mimi nafikia ni 99% ni yeye.
Okay. Na ulianza kukutana na DOGO JANJA mwaka gani mpaka kuweza kushare idea za vitu kama hivyo?
Janja 2018, 17. Ndo nyimbo yake ya kwanza mimi namtengenezea ilikuwa Imani. Ile ambayo amevaa majani majani anatembea lelini. Ile ndo nyimbo ya kwanza mimi nilitengeneza na ndo nyimbo ambayo niliandika pale tukafanya, na pia ni kuanzia pale Janja alianza kuniamini na tukaanza kufanya vitu vingi zaidi. Japokuwa starting ya wasanii wakubwa nilianza kumtengenezea Baraka Da Prince nyimbo yake ilikuwa inaitwa Mawazo. Lakini after hapo kama ulisikia kuna jamaa hapo ameita Genius, huyo jamaa huyo ndo mtu ambaye aliniletea DOGO JANJA for the first time. Anaitwa Gentries. Ni mtu ambaye kiukweli mimi sikuwaga fan wa Janja, sikuwa shabiki wa Janja kulingana na the type of music na ile lifestyle, kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni kidogo wa kujua watu maarufu, si unajua. Kwa hiyo nilikuwa naonaga kama yale maisha anayoyaishi, yani kina Irene sijui nini, yani kujidai viatu na nini, nilikuwa naona mbona hii sio. Mimi sikuwahi kujua kama ana maisha mengine tofauti na yale ambayo tunayatazama kwenye TV. Unajua mimi nikisema najisemeaga ni bad man, is a real bad man kwa sababu ndo maisha yangu, unajua. So 99% ya badman huwa ni wanakuanga true, wa true. Umeona, wanakuwa wa ukweli, wa kweli, unaona. So mimi nilikuwa nikiona mtu kama naona ile lifestyle is a fake. Umeona? Sasa mimi nilikuwaga naboeka. Sasa sikuwa ananiambia oya, nataka nikuletee DOGO JANJA yule sasa alopita hapo mshikaji. Nikamwambia ah, mwanangu hai. Mimi siko fan wa huyo jamaa. So wewe unaweza tu muacha. Siku nyingine akaforce akamleta tu. Sijui unanielewa. Sasa alivyomleta ndio sasa nakuja kukutana naye naona ha, mbona ni mtu poa sana, yani hana mambo hayo ambayo nilikuwa mimi nayafikiria kwenye kichwa changu yote. Na pia ndo msanii pekee ambaye ni mtu poa ninavyoona mimi kwenye maisha yangu kuliko watu wote.
Okay. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia kwa mziki wetu wa sasa umetake over sana hususan kwenye masuala mazima ya mziki wa mapiano. Vipi, una idea ya kufanya mapiano yote na msanii ambaye ni mkubwa hapa Bongo?
Piano sio mziki mbaya, ni mziki mzuri. Umeona? Lakini nilikuwa nafikiria kwa sababu ule ni mziki wa East Africa, mimi nilikuwa wa South Africa, nilikuwa nafikiria kama tunaweza na sisi tusikate kwamba sikatazi mtu kufanya mapiano, wala sio kwamba mimi sitafanya mapiano, no. Mimi mwenyewe nishafanya, lakini sio tufanye as in kama ndio kacha yetu, sijui unanielewa. Unaweza ukafanya it's like music trending, si ndio? Kwa sababu mziki uko trendy, basi unaweza ukafanya labda kwa asilimia kama 20 au asilimia hata 10, umeona? Lakini then tukarudi kwenye mziki wetu ambao ni Bongo Flava ambao unatuwakilisha sisi hata at least kwamba tukienda kwenye mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuwania tuzo, basi ionekane tuzo zinazowaniwa kutokea East Africa au Tanzania ni za Bongo Flava, sio za mapiano.
Okay, tuachane na yote, lakini kwenye tasnia yako ya kuintroduce music, ni msanii gani wa hapa Bongo ambaye kwa sasa hujafanya naye kazi na unatamani I wish siku moja ufanye naye kazi?
Mimi waga siwishi kufanya kazi na msanii. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote, yani awe mdogo awe mkubwa, kwa sababu ukishafanya kazi wewe kazi yako imeonekana, basi mtu atakufuata kulingana na ubora wa kazi yako. Lakini sio niseme natamani kufanya kazi na mtu fulani. Mimi sina matamanio. Ila wao mimi nawakaribisha kufanya kazi, na mimi nafanya kazi na mtu yoyote, na natamani kufanya kazi na mtu yoyote, sio na mtu msanii mmoja. Yani awe msanii mdogo natamani kufanya naye kazi, msanii mkubwa natamani kufanya naye kazi, sijui Harmonize, sijui Diamond, sijui Mario, sijui nani wengine, Alikiba, sijui nani, yani wasanii wote sawa, iwe B-list, A-list, mimi I don't know man, lakini nafanya kazi na watu wote kwa sababu mimi ni mfanya biashara, you know. Yeah.
Gigy Money ameachia EP yake ambayo ni Chafu Tatu. Tunaona umehusika. Imekaa vipi?
Gigi ni mnyamwezi wangu ule.
Unamudu?
Yeye ndo ananimudu mimi, siona mimi ndo kanishirikisha kwenye kibao chake. Mimi si mudu. Leo ushamuonaga kuna mtu anamudu Gigi?
Labda huenda wewe ndo wa kwanza kujitokeza.
Ile ni namba mbovu. Gigi bwana ni kama nilivyokuambia mara ya kwanza, tofauti na ule uchizi wake watu wanauonaga kwenye mtandao, ni mtu mwingine tena poa sana. So mimi amekuja studio, Genius tufanye ngoma na nini, poa. Mimi nikamwandikia pale, nikamwambia hapa utapita, akasema fresh I can man, I don't know. Basi nikasema sawa, basi tumefanya kazi, kazi hapo imetoka na ni kazi poa sana, nashukuru Mungu, ni kazi nzuri yani. Yaani katika nyimbo zake ukitoa mapiano, ile ndo nyimbo yake pia nzuri sana ambayo mtu anaweza akaisikiliza ama anaweza akaicheza.
Okay. Big up sana kwa time yako, lakini kuna muda wa kuambia mashabiki chochote kitu kutoka kwako.
Mimi mashabiki zangu nawapenda sana. And pia nashukuru sana wanaoendelea kumsupport Genius, muendelee kusupport na kazi yetu very soon inaitwa Teamo, inatoka, bado haijatoka
Yeah, umemshirikisha nani?
platform ile ilikuwa ni bado tuna promote to TikTok, so official inatoka tarehe 13, so watu wakae attention na kupokea kazi poa, nawapenda sana.
Big up sana kwa time yako.
Shout out to you.